Ajibtu liman ightamma walam yafza ila qauli llahi taala, nashangaa sana kwa mtu aliyepata fadhaa akawa amepata matatizo ya roho, gonjwa, asikimbilie kwenye kauli ya Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa nini mja huyu anasema fa inni wajadtu llaha yaqibuha biqaulihi, kwani mimi nimekuta Allah aliposema maneno haya, kinachofuata mbele akasema hivi, fastajabna lahu wa najainahu min algham, tukamuitikia mja wetu aliyesema hivyo. Wakadhalika nunji lmuminin, na kama hivi tutawaitikia waumini, tutawaokoa. Sasa kwa nini usilisikie hilo ukalifuata? Walaqad na'lamu annahu yadhiqu sadruka bima yaqulun, na kwa hakika tunajua Muhammad kwamba kifua chako kinapata dhiki, bima yaqulun, kwa haya wanaoyasema watu wako. Sasa nini dawa? Fasabbih bihamdi rabbik, msifu Bwana wako kwa sifa zake. Wakum minas sajidin, na uwe katika wenye kusujudu. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, na uwe unamtumikia Bwana wako, umwabudu yeye tu mfululizo mpaka mauti ya kuchukue. Kero za moyo, huzuni zimeenea sana. Mnajua ni kwa nini ndugu zangu? Kwamba tumeitolea macho sana dunia mpaka tukasahau kwamba ni sehemu ya kazi. Matatizo haya ya moyo yanasababishwa na shetani sana. Ndiye anayetupambia husda, anayetupambia kuona tumefika. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni adui. Akipamba tu akili inahama, ikihama unaelekea kuona kama vile mi sina kitu. Innal ladhina ittaqaw idha massahum taifun min ash-shaytan tadhakkaru, hakika wale wacha Mungu pindi unapomgusa yeye mguso, tadhakkaru, mara moja tu humkumbuka Allah. Fa idhahum mubsirun, mara tu wanakuwa ni wenye kuiona njia ya sawasawa. Yabna Adam tafarragh liibadati, shughulika wewe kunitumikia mimi, kuniabudu mimi, unitumikie mimi tu, fanya hivyo. Amlau sadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Wa asuddu faqraka, na nitaziba mapengo ya mahitajio yako. Wa illa tafal, kama hutofanya hivyo, nitaijaza mikono yako kazi nyingi, wala sitoziba mapengo ya mahitajio yako. Qad aflaha man aslam, amefaulu yule aliyejisalimisha kwa Allah na akaruzukiwa cha kumtosha. Wa qannaahu bima atahu, na akamkinaisha Allah kwa kile alichompa. Huyu mtu amepata rahma haswa, msongo wa mawazo utaondoka. Allah atujalie kuwa ni katika hao.